وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. ثم نشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، شهادة ندخرها ليوم يقوم الناس فيه لرب العالمين. ونشهد أن سيدنا محمدا عبد الله ورسوله، أرسله الله رحمة للعالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت وسلمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، فقد قال عليه الصلاة والسلام: إن أحسن الحديث كتاب الله تبارك وتعالى، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. ثم إن الله تبارك وتعالى يقول: وبقوله يهتدي المهتدون، فإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. وقال عز من قائل عليم: فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومنهم الذين يؤذون النبي ويقولون هو أذن، قل أذن خير لكم يؤمن بالله ويؤمن للمؤمنين ورحمة للذين آمنوا منكم والذين يؤذون رسول الله لهم عذاب أليم. يحلفون بالله لكم ليرضوكم والله ورسوله أحق أن يرضوه إن كانوا مؤمنين. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia ziada za kheri kiongozi wetu alayhi salatu wassalam wa ala jamii al-anbiyai wal mursalin, tunaendelea kwa taufiki za Mola wetu na darsa za tafsiri ya Qur'ani kwa kile kiwango ambacho Allah tabaraka wa taala kwa fadhila zake anatuwafikisha nacho. Darsa letu la tafsiri ya Qur'ani bado linaendelea katika Suratu Tauba, na leo kwa taufiki ya Allah tutaondokea katika aya ya 61, kauli ya Mwenyezi Mungu Jalla Sha'anuhu, wa minhumul ladhina yu'dhuna an-nabiyya. Katika aya hii Allah tabaraka wa taala anaatifia zile aya zilizotangulia zilizokuwa zinawazungumza wanafiki na tabia zao mbaya. Na kwa maana hiyo mufassir Sheikh Muhammad Sabuni rahmatullahi alayhi rahmatan wasi'a, anatuambia almunasabatu mahusiano ya aya za darasa la leo na aya zilizotangulia, la tazalu alayatu lkarimatu tatahaddathu anil munafiqina tawdihan li khatarihim, aya bado hazijaacha kuwazungumzia wanafiki, wanafiki ambao ni viumbe vibaya kabisa, ni makafiri wabaya kabisa, ni bora hata wale makafiri wanaojulikana kuwa hawa ni makafiri. Kwa hivyo subhanahu wa ta'ala bado anazileta aya tatahaddathu, aya zinazozungumza anil munafiqina, kuwahusu wanafiki, tawdihan li khatarihim, kwa madhumuni ya kuweka wazi na kutubainishia khatari za wanafiki. Sio tu kutubainishia khatari za wanafiki, bali anakusudia tahadhiran lilmu'minina min makaidihim. Allah tabaraka wa taala pia anakusudia kuwatahadharisha waumini, kuwataka waumini wawe macho, kuwataka waumini wawe makini kutokana na vitimbi vya wanafiki. Wanafiki penye umoja wanaweza wakaleta farka. Wanafiki penye mshikamano wanaweza wakaleta ikhtilafu. Wanafiki watu wakisimama katika haki wao wanaweza wakawayumbisha. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anarejea mara kwa mara kuelezea sifa za wanafiki. Kwanza kutuwekea wazi hatari zao, pili kututahadharisha tuwe makini na wanafiki. Wa fi hadhihi alayatu, na katika aya hizi tukufu, dhakara taala nauan akhar, ametaja mtukufu subhana aina nyingine, min qabaihihim, kutokana na mabaya na machafu ya wanafiki. Wa huwa idhauhum lirrasuli sallallahu alayhi wasallama, na hayo machafu yenyewe ni lile tendo lao wanafiki la kumuudhi Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama katika dhati yake, yani kumuudhi binafsi yake Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa iqdamuhum ala al-aymani al-kadhiba, na vile vile kutufahamisha kwamba wanafiki hawana tatizo katika kukimbilia kuwapa vile viapo vyao vya uongo. Mnafiki kwa kuwapa hana tatizo katika hilo, kwa sababu misingi ya unafiki wake, ili awe mnafiki ni lazima moja ya stara itakayomhifadhi ni kuwa na uwezo wa kuwapa, hata kama ikibidi kutumia majina ya Allah, lakini yeye apate kuhifadhika. Tayib, ittakhadhu aymanahum junnatan fasaddu an sabilillahi, wameviyafanya viapo vyao kuwa ndio ngome ya kuwastiri wasifahamike kuwa wao ni makafiri kwa kupitia viapo wanavyoviapa. Tayib, sio hayo tu, wastihdhauhum biayati llahi wa shari'atihi almutahhara, manafiki miongoni mwa mabaya yao kuzifanyia kejeli na istihzai aya za Mwenyezi Mungu, Kuzifanyia kejeli na istihzai sheria za Mwenyezi Mungu, ila ghairi ma hunalika minal a'mali, na matendo mengine ukiyaacha haya, almunkara, matendo mabaya kabisa, wal af'ali alkhabitha, na matendo machafu. Kwa hivyo aya zetu bado zinatuelekeza tuwafahamu wanafiki na vituko na kejeli zao. Ndiyo Allah mtukufu subhana anasema, wa minhumu, miongoni mwa hao wanafiki, wa minhumu, miongoni mwa hao wanafiki, alladhina, ni wale watu ambao kwamba yuudhuna nabiya, wanaomuudhi bwana mtume, wanaomkejeli bwana mtume, wanaomtukana bwana mtume, wanaomdharau bwana mtume. Wayakuluna, alafu wanasema huwa udhunun, Muhammadi ni mtu ambaye lolote utakalomwambia yeye anakuamini na kulipokea, hata kama neno la uongo yeye analikubali tu. Maana yake katika maneno hayo wanakusudia kumsema Nabii Muhammadi ni mtu ambaye yupo yupo tu, haelewi kinachoendelea katika dunia. Wewe ukisema kweli yeye anakuamini, ukisema uongo yeye anakuamini, kwa maana yupo yupo tu, si mtu wa maana. Hata hivyo, wayakuluna, wanasema wanafiki hao katika kumuudhi bwana mtume sallallahu alayhi wasallama, wanasema nini? Huwa udhunun, Muhammad yeye anasikia na kuamini. Ayusaddiqu bikulli khabari yasmauhu, yeye anaamini taarifa yoyote atakayopewa. Sasa maelezo haya ya kuteremshwa kwa aya hii katika sababu nuzuli tunaambiwa kana jamaatun minal munafiqina, lilikuwa kundi la wanafiki, yuudhuna rasulallah, wanamuudhi mjumbe wa Allah, wayakuluna fihi, na wanasema kumuhusu bwana mtume, ma la yambaghi, maneno ambayo haitakikani kuzungumzwa maneno hayo bwana mtume sallallahu alayhi wasallama. Maneno yalipokuwa machafu mno, maneno yalipokuwa mabaya mno katika baraza yao huko, faqala ba'dhuhum, baadhi yao wanafiki wakasema kuwatahadharisha wanafiki wenzi wao, la tafalu, msifanye mnavyofanya, msiseme mnayoyasema, fa inna nakhafu, sisi tunachelea, an yablughahu ma taqulu fayaqa'u bina, haya tunayoyasema hapa haya yawezekana yakamfikia Muhammad akatuchukulia hatua. Haya msiyaseme, wanaambizana wao kwa wao kwa wao. Faqala Aljallas ibn Suwaidi, mnafiki mmoja mwenye jina hilo akasema katika baradha yao huko, naqulu ma shi'ina, sisi tutasema tunavyotaka, thumma naatihi, kisha tutakwenda kwa Muhammad kwa khiari yetu au hata akituita tutamueleza tutakayomueleza. Fayusaddiquna bima naqul, yeye atatuamini tu, hata tukimwambia sisi hatukukutukana au sisi tulikusudia hivi, yeye atatuamini tu. Fa innama Muhammadun udhunun, Muhammad yeye ni sawa sawa na sikio.
Samiatun, linalosikia na kuamini kila kitu. Kwa hivyo Muhammad, achana naye, semeni mnalolitaka. Taib, ndiyo Mwenyezi Mungu akateremsha aya inayosema wa minhum, miongoni mwa hao wanafiki, alladhina, ni wale ambao kwamba yuudhuna nabia, wanamvunjia heshima bwana mtume, wanamuudhi bwana mtume. Aiwa minal munafiqina unasun, kuna watu yuudhuna rasula, wanamuudhi mjumbe wa Allah, biaqwalihim, kwa maneno yao, wa afalihim, na matendo yao. Alafu wayakuluna, wanapokatazwa msifanye hivyo, taarifa zitamfika mwenyewe, wanasema huwa udhunun, Muhammadi kal udhuni, ni kama sikio tu. Kwa nini kama sikio? Yusaddiqu bikulli khabari yasmauhu, anaamini na kusadikisha kila taarifa atakazokuwa amezisikia. Kwa hivyo sio mtu wa kuzingatia wala sio mtu wa kuangalia kwa nini huyu alisema hivi. Mtu wa maana hawi na sifa hiyo. Kwa hivyo hapa wanakusudia kusema Muhammadi si mtu wa maana. Tumefahamiana eh? Taib. Na neno waliposema huwa udhunun, hili neno kuna tashbihun balighun, kuna tashbihun balighun, imeondoshwa adatu tashbihi, vimeondoshwa kila kitu, imebakia mushabbahu, kitu ambacho kimefananishwa tu. Ndiyo Mungu anatusimulia kwa kusema huwa udhunun, maana yake wanakusudia kusema huwa kal udhuni, yeye ni kama sikio, na habari yake inakuja huko mbele kwa maana yasmau wa yu'minu kulla ma yasmauhu, si mtu wa maana. Tayib, qul, Muhammad wajibu kwa hivyo hivyo walivyosema wao, waambie udhunu khairin lakum, kweli Muhammadi ni msikivu, lakini anayasikiliza na kuyafanyia kazi na kuyaamini yale mazuri yenu munayoyasema, yale mabaya na matusi yenu hayasikilizi na kuyaamini. Pamoja na kwamba hawachukulii hatua, lakini huwa udhunu khairin lakum, ai huwa udhunu khairin la udhunu sharrin, yeye sio wa kusikiliza mabaya na maovu. Yasma'ul khaira, yeye anayasikiliza yale yaliyo na kheri. Fayamalu bihi, anayafanyia kazi hayo. Wala yaamalu bisharri idha sami'ahu, wala mtume hayafanyii kazi yale mabaya pale anapoyasikia bwana mtume. Tayib. Kwa nini wanafiki walikuwa wanajiamini kusema yote hayo? Ni kwa sababu mtume pamoja na kwamba yeye alishawafahamu baadhi yao kuwa ni wanafiki, lakini bado alikuwa anaonyesha kama hawafahamu vile, kwa sababu alikuwa anataka azidi kupata uhakika na ubovu wao. Lakini hapa ndiyo anawambia kweli Muhammadi ni udhunun, lakini anachokisikia na kukifanyia kazi kutoka kwenu yale ya kheri peke yake, sio anayafanyia kazi yale ya shari ambayo nyinyi mnayasema. Hiyo sifa yake ya kwanza Nabii Muhammad, udhunu khairin lakum. Hiyo sifa ya kwanza.
Sifa yake ya pili Nabii Muhammad, yu'minu billahi, anamuamini Allah tabaraka wa taala kwa sifa zake zote anazostahiki kuaminiwa. Nabii Muhammad anamuamini Allah tabaraka wa taala kwa maelezo yake mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala kwamba Nabii Muhammad katika imani vigezo vyote amekamilisha. Wayu'minu lilmu'minina, na Nabii Muhammad sifa yake ya tatu anawaamini waumini wote, kwa sababu waumini huwa hawasemi uongo. Kwa hivyo Mtume Muhammad anawaamini waumini kwamba hawa ni watu wa Allah, ni watu wa kutekeleza, ni watu wasiosema maneno ya uongo. Wayu'minu lmu'minina, na anawaamini waumini pia. Ayusaddiqu llaha, Nabii Muhammadi anamsadikisha Allah fima yaqulu, kwa yale anayoyasema Allah tabaraka wa taala. Wayusaddiqu lmu'minina, na anawasadikisha waumini fima yukhbirunahu bihi, kwa yale yote wanayomkhabarisha mtume wao. Mtume anawaamini waumini wake liilmihi, kwa sababu Nabii Muhammadi anajua nini? Biikhlasihim, waumini ni watu walio na sifa ya ikhlasi, kwa hivyo anawaamini. Lakini Nabii Muhammadi huyo sifa yake ya tatu, wa rahmatun lilladhina amanu minkum, Mwenyezi Mungu amemleta Nabii Muhammad awe rehma kwa wale wote waliomuamini Nabii Muhammad. Nabii Muhammad ni rehma kwao. Nabii Muhammad ni rehma kwao. Ay wa rahmatun lilladhina amanu minkum, ay wa huwa rahmatun lilmu'minina. Nabii Muhammad ni rehma kwa waumini wote. Kwa maana gani? Liannahu, kwa sababu Nabii Muhammadi, liannahu, kwa sababu Nabii Muhammadi kana sababa imanihim, ndiyo sababu ya waumini kuwa waumini. Kwa hivyo waumini wanapata rehma kwa sababu ya Nabii Muhammadi. Waumini wataingia peponi kwa sababu ya Nabii Muhammadi. Waumini wataokoka na moto kwa sababu ya Nabii Muhammad. Wama arsalnaka illa rahmatan, wewe tumekupeleka uwe rehma. Haya maneno anayasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumuhusu mtume wake, na kwa maana hiyo ndiyo akawaambia waumini, qul bifadlillahi wa birahmatihi, kwa fadhila zake Allah za kutufanya Waislamu na kwa rehma zake Allah za kutupelekea Nabii Muhammadi. Kwa mambo mawili haya, fabidhalika faliyafrahu, waumini kwa fadhila hizo na rehma hizo na wafurahi kwa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Dhalika khairun mimma yajma'un. Kwa hivyo Bwana Mtume ndiyo sababu ya wewe kuwa msikitini. Bwana Mtume ndiyo sababu ya wewe kwenda kuhiji. Bwana Mtume ndiyo sababu ya wewe kupata radhi za Allah. Nabii Muhammad amepewa nafasi hiyo na Allah subhanahu wa ta'ala. Maana usije ukakurupuka ukaropoka, kwani Mungu hawezi kuturehemu? Anaweza, lakini ameweka sababu ya kupata hizo rehma. Tunafahamiana?
Kuna mtu Dhulqarnaini alitembea mashariki na magharibi, aliyafanya mambo makubwa sana, lakini Mwenyezi Mungu anatusimulia vipi alifika magharibi, vipi alifika mashariki. Faatbaa sababa, Mungu alimuwekea sababu. Na sisi ili twende peponi, Mungu katuwekea sababu. Sababu yenyewe ni Nabii Muhammad. Ukitaka ni hivyo, hutaki ni hivyo hivyo. Tunafahamiana? Tayib, haya maneno anayasema Mwenyezi Mungu na imekuja katika hadithi sahihi. Bukhari ameizungumza, Muslim ameizungumza. Anasema Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama, li khamsatu asma'in, mimi nina majina matano. Mtume ana majina mengi, lakini kila mahala panakuwa na mnasaba wa maneno, ndiyo anasema yale yanayohusika pale. Hapa Mtume anasema li khamsatu asma'in, mimi nina majina matano. Ana Muhammadun, mimi jina langu ni Muhammad. Wa ana Ahmadun, lakini na mimi jina langu pia Ahmad. Sio hivyo tu, wa ana almahi, na mimi ni mfutaji wa ukafiri. Wa ana almahi, mimi ni mfutaji wa ukafiri. Kwa nini jina langu Almahi? Alladhi yamhu Allahu biya alkufra, kupitia Mungu Mwenyezi Mungu kupitia mimi Mwenyezi Mungu amekadiria kufuta ukafiri katika dunia. Kwa hivyo wale wenzetu waliposema Mtume au watu waliposema Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallama katika abiyati zile zilizoko katika maulidi gani yale, ya mahi ya dhunubi asalamu alaika, maulidi yalikuwa somwa zamani. Ya mahi ya dhunubi, ewe mfutaji wa madhambi. Wakakurupuka wenye kukurupuka, wakasema shirki kubwa hii, mwanadamu anafutaje madhambi? Hii ni ukafiri, iangalieni baraza nje yenu vizuri. Lakini sio tu kufuta madhambi, Nabii Muhammad anafuta ukafiri. Sawa eh? Kwa hivyo ukafiri na madhambi kikubwa nini? Tunakwenda pamoja. Yu'minu billahi, Nabii Muhammad katika sifa zake anamuamini Allah imani ya kweli. Ukiwa wewe ni mfuasi wa Mtume Muhammad, basi na wewe umuamini Allah anavyostahiki kuaminiwa kwa kumuiga kiongozi wako Nabii Muhammad. Amana rasulu bima unzila ilaihi min rabbihi walmu'minuna kullun amana billahi, na waumini wote miongoni mwa sifa zao wanamuamini Mwenyezi Mungu kwa sifa zake zote anazostahiki Mungu kuaminiwa. Yu'minu billahi wa yu'minu lilmu'minin ay yusaddiqu Allaha fima yaqul wa yusaddiqu almu'minina fima yukhbirunahu bihi liilmihi, kwa sababu Nabii Muhammad anajua biikhlasihim, waumini ni wa kweli siku zote. Sio sifa hizo tu, wa rahmatun, Mtume Muhammad pia ni rehma. Mtume Muhammad ni rehma. Rehma kwa nani? Lilladhina amanu minkum, kwa wale walioamini katika nyinyi. Mtume Muhammad ni rehma kwenu. Kwa nini amekuwa rehma? Yeye ndiyo sababu ya kupatikana imani kwa waumini. Yeye Ndiyo sababu ya kupatikana radhi za Allah kwa waumini. Yeye ndiyo sababu waumini ya kuweza kuvuka salama katika siratwa. Yeye ndiyo sababu ya kufika salama peponi, na yeye ndiyo sababu ya kuhifadhika na moto wa Jahannam. Kwa hivyo Nabii Muhammad rahmatun lilmu'minin. Na rehma hii ni mahsusi hii kwa sababu ile ya mwanzo katika surati Yunus, kama nitakuwa sijasahau, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Huu ulimwengu wenyewe kuwa uko salama hata hivi tulivyofika ni kwa sababu ya ujio wa Mtume Muhammad. Tuko pamoja eh? Wa rahmatun lilladhina amanu minkum walladhina yu'dhuna rasulallahi, na wale ambao wanamfanyia bughdha mtume wa Allah. Walladhina yu'dhuna rasulallahi, na wale ambao wanamfanyia bughdha mtume wa Allah. Lahum adhabun alimun, watu hao wameshathibitikiwa na adhabu kali. Mwenyezi Mungu atawaadhibu watu hao kwa kosa la kumuudhi mtume wa Allah. Ay walladhina, wale ambao kwamba yuibuna rasula, wanamtia aibu na kasoro bwana mtume. Wayakuluna ma la yaliqu bijanabihi, alafu wanasema maneno yasiyostahiki upande wake bwana mtume. Bijanabihi sharif, lahum adhabun, watu hao wamethibitikiwa na adhabu mujiun, yenye kuumiza, fil akhirati, adhabu hiyo itawafika siku ya Kiyama. Sawa. Waman yushaqiqi llaha warasula, mtu yoyote atakayekuwa na mashaka akawa na wasiwasi na amri za Mungu na maelekezo ya mtume, akawa na wasiwasi, Allah anasema nuwallihi ma tawalla, alikoelekea tutampa sapoti, atakamie na apotee huko. Lakini wanusilihi jahannam, siku ya Kiyama mtu huyo tutamkusanya tumpeleke motoni, wasaati maswira. Lakini ukimkataa Mwenyezi Mungu, ukimkataa bwana mtume, Mwenyezi Mungu hakufungi kamba akakurejesha, bali anakuongoza ulikoelekea. Ndiyo hapo mtu katika kufuru zake hufika akasema, msishangae, hichi ndiyo kipaji changu nilichopewa na Mungu, sio Mungu kakupa, hili ndiyo balaa langu alilonisukumia Mungu. Umefahamu eh? Wala yardha liibadihi, Mwenyezi Mungu haridhii kwa waja wake kuwa makafiri, wala haridhii kwa waja wake kuwa mausati, lakini Mungu amewapa uhuru waja wake wachague wanakotaka. Tunafahamiana eh? Tayib. Walladhina yu'dhuna rasulallahi lahum adhabun alim yahalifuna billahi lakum, hawa wanafiki miongoni mwa sifa zao mbaya, yahalifuna billahi, wanaapa kumuapia Allah subhanahu wa ta'ala, lakum, kwa ajili yenu waumini. Kuwapa huko hawaapi kwa sababu ya kweli wanachokiapia wanakiamini, lakini wanaapa lakum, kwa ajili ya kuwaridhisheni nini, kwa malengo gani?
Liyurdhukum, wakuridhisheni nyinyi muwaamini kwamba hawa ni watu wa kweli, mboni wameapa, mboni wamebeba misahafu, mboni wamefanya hivi. Haya wanayafanya si kwa sababu ya kuyaamini, lakini wanafanya kwa sababu wanawataka nyinyi muwaamini wao kama ni miongoni mwenu. Na Mungu anasema pamoja na kwamba mtawaona hivyo, hao si katika nyinyi. Tunafahamiana eh? Subhanallah. Yahalifuna billahi, wanafiki wanaapa kwa viapo vya kumuapia Allah mtukufu, lakum, kwa ajili yenu, liyurdhukum, ili wapate kuwaridhisha. Ay yahalifuna lakum, wanaapa kwa ajili yenu, annahum ma qalu shay'a, wao hawakusema neno baya lolote kumuhusu mtume. Shay'a fihi intiqasu lirrasul, jambo ambalo ndani yake lina kumvunjia heshima bwana mtume. Wanaapa wanafiki liyurdhukum bitilka alaimani, ili kukuridhisheni nyinyi kwa viapo hivyo, mufike mahala museme ingelikuwa hawa wamefanya wasingeliapa hawa. Sawa eh? Liyurdhukum, wanafanya hivyo. Wallahu wa rasuluhu, na siku zote katika maisha ya mwanadamu ni Mwenyezi Mungu na mtume wake, ahaqu an yurdhuhu, ndiyo nambari moja, kila mmoja wao aridhishwe. Yani kila mwanadamu mtu wa kwanza wa kumridhisha, tunasema mtu, yani sijui nisemeje lugha yake, lakini wa kwanza wa kutaka radhi zake na kumtaka akuridhie ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fanya yako yote, lakini mtu wa kwanza kupata radhi zake, fanya kila linalowezekana, muasi yoyote katika amri zake, lakini kwanza upate radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ahaku, yeye ndiyo mwenye kustahiki hivyo. Lakini wa rasuluhu, nambari ya pili ni mtume wake. Yeye fanya yako yote, acha yako yote, baada ya kumridhisha Allah, wa pili anayestahiki kuridhishwa ni Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Thumma abawaika, kisha baba na mama yako, kisha baba na mama yako. Hawa ndio wa kwanza unaostahiki kuchunga adabu na heshima zao. Waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu, maamuzi ya Allah tokea azal ameshahukumu katika upande wa ibada, usimuabudu mtu yoyote isipokuwa Allah, na uwezi kumuabudu Allah kama huna mafungamano na Bwana Mtume. In kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukumullah. Kwa hivyo waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu, kifuate nini? Wabilwalidaini ihsana. Sawa, waqadha rabbuka lilwalidaini ihsana, amehukumu Mola wako wazazi wako wawili lazima uwafanyie wema, uwafanyie ihsani hata kama si Waislamu, uwafanyie ihsani hata kama unavyoamini ni washirikina, lakini bado wana nafasi ya kuitwa wao ni wazazi wako wawili. Sawa. Wa in jahadaka ala an tushirika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma, katika maasi usiwatii, lakini wasahibuhuma fi dunya maarufa, wazazi wako katika dunia hii Hakuna mtu yoyote anayestahiki kupata umaarufu na ihsani yako kabla ya wazazi wako. Sawa eh? Sahihi. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala anasema hawa wanaoapa kuwadanganya watu ili watu wapate kuwaamini na kuwaridhia wanajidanganya, kwa sababu hao wanaotaka wawaridhishe watawaridhisha hapa duniani tu, lakini mbele za Allah hawana kitu. Kuna faida gani ya kupata imani ya wale wanaokusikia umenyanyua msahafu au unaapa wakati Mungu hayuko radhi na wewe? Hakuna faida yoyote. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ndiyo anasema wallahu wa rasuluhu, Mwenyezi Mungu pamoja na mtume wake, ahaqu an yurdhuhu, kila mmoja wa hawa Allah na mtume wake ndio watu wanawajibika kufanya mambo ya kuwaridhia hao, kwanza kuwaridhisha. Sawa, radhi za Mwenyezi Mungu kumwabudu, kuto kumshirikisha. Radhi za Bwana Mtume kumtii na kutekeleza maelekezo yake na kuyaepuka makatazo yake. Pamoja na kwamba hapa Mwenyezi Mungu amewaweka pamoja baina ya dhati yake na mtume wake, lakini kila mmoja anachostahiki katika mahala hapa. Tumefahamiana? Twaa ya Mwenyezi Mungu siyo twaa ya mtume, pamoja na kwamba aya imekuja wa atiu llaha wa atiu rasula. Twaa ya Mwenyezi Mungu inaanza katika tauhidi yake, kumwabudu bila ya kumshirikisha, na twaa ya mtume kutambua utume wake, kumsadikisha anayoyasema, kumfuata katika anayoyaelekeza, kuyaepuka anayoyakataza. Kwa hivyo twaa ya Mwenyezi Mungu yeye ni ya kuabudiwa, na twaa ya Bwana Mtume ni kutekeleza kwa amri na makatazo yake. Tunakwenda pamoja eh? Tayib. Ay yahalifuna lakum annahum ma qalu shay'a, hawakusema neno lolote, fihi intiqasu lirrasul, likawa neno hilo ndani yake kumshushia hadhi Bwana Mtume. Wanaapa liyurdhukum, wanataka tu wawaridhishe, bitilkal aiman, kwa viapo hivyo vya uongo. Wallahu wa rasuluhu, na Mwenyezi Mungu na mtume wake, ahaqu an yurdhuhu, ay walhal annahu ta'ala wa rasuluhu ahaqu bil irdai, wala yakunu dhalika illa bitaa. Huwezi kumridhisha Allah isipokuwa kwa taa, wala huwezi kumridhisha Bwana Mtume isipokuwa kwa mutabaa, kumfuata Bwana Mtume. Ananyanyua unyayo ukanyage wewe. Hatumaanishi wende Maka na Madina ukatizame alikanyaga wapi, bali Mtume aliswali swala ya dhuha na wewe swali, aliswala swala ya ishraqi na wewe swali. Mtume aliwatembelea ndugu na wewe watembelee. Mtume alisaidia familia yake nyumbani na wewe kuwa hivyo. Bwana Mtume alikuwa akiwa nyumbani hawi tena kwanza pale mtume, katika lugha hiyo tunatumia sio anavuliwa utume, lakini pale akiwa kwa Mama Aisha anakuwa mume. Ushafahamu? Na mume akiwa ndani ya nyumba yake, sote humu ni waume. Inavyopasa mtu akiwa ndani ya nyumba na mama watoto, vicheko, furaha, huyu kashika pale, huyu kashika pale. Kwa hivyo Bwana Mtume akiwa nyumbani mwake anakuwa ni mume, na wewe kuwa hivyo. Tunafahamiana eh? Kwa hivyo Mtume pia alikuwa baba.
Na wewe tizama malezi ya Bwana Mtume, alileaje watoto wake? Mtume alikuwa anakula na watoto wake, na ndio maana uthibitisho ukaja katika ile hadithi, anamwambia yule mtoto wa mkewe aliyokuwa anamlea, anamwambiaje? Ya ghulam samillaha, ukitaka kula kwanza soma bismillahir rahmanir rahim, alafu wakul biyaminika, kula kwa mkono wako wa kulia. Jambo la tatu, wakul mimma yalika, kula sehemu inayokuelekea. Uwezi kumlea mtoto wako akawa anakula vizuri kama yule mtoto wako huli naye. Na tuna tabia mbovu sisi wazazi ambayo wenyewe tunaona ndiyo kama maendeleo. Baba anafunikiwa chake watoto kila mtu katiwa katika kibakuli chake. Mwenye kula kwa mguu anatia, mwenye kutia mkono wa kushoto anatia, huku anamega tonge anatia, na huku anamega, kajaza domo tele. Wakipakuliwa wakawekewa ukumbi mzima umevururuka vyakula. Hivyo sio kulea, ni aibu hata akija mgeni mtoto wako kwenda kula na yule mgeni. Kwa sababu gani? Kwa sababu hukuwa na nidhamu wewe mzazi ya kula na watoto wako. Hebu tumuige Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa hapana budi wakati wa mchana umekwenda kazini, rudi baada ya Isha mapema nyumbani, ule na kile chakula cha jioni na watoto wako, ili umjue huyu ananawaje, umjue huyu anatafunaje, umjue huyu anamezaje. Haya ni jukumu lako wewe kama mzazi, watoto wako wapate haki hiyo. Ndio malezi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo tumfuate Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama, lakini siyo hivyo tu, wa taadhimi amrihi alayhi salam, na Bwana Mtume lazima atukuzwe, apewe heshima, athaminiwe. Hivyo ndivyo ilivyokuja katika Qur'ani, Lazima Mtume apewe hadhi. Haya maneno ya kusema kwani mtume nani? Si mwanadamu kama sisi. Maneno haya walisema makafiri, hawasemi Waislamu maneno hayo, Mtume Muhammad, hata kama unavyofahamu na ndiyo uhakika kuwa ni mwanadamu aliyezaliwa na baba na mama, anakula na kunywa na kadhalika, basharun la kalbashari, ni mwanadamu lakini sio kama mimi na wewe, sio kama mimi na wewe. Lazima tumuheshimu Bwana Mtume. Tunakwenda inkanu mu'minina, anasema watu kama waumini wa kweli lazima watafute radhi za Mwenyezi Mungu, lazima watafute radhi za Bwana Mtume. Kama kweli watu ni waumini, hapo ndiyo mahala pa kwanza. Usijikombe kombe kwa mtu hata kama ana cheo gani. Kwanza jikombe kwa aliyekuumba, jipendekeze kwa aliyekuumba. Wa ila rabbika farghab, wa ila rabbika farghab, kuelekea kupata radhi za Mola wako, jipendekeze, jiraghibishe. Ukisha kuswali, ebu kaa uzungumze na Allah, ulete istighfar. Na sio lazima hizi swala za hapa, umeswali usiku huko alafu kaa zungumza na Allah, mwite ya Allah, ya Allah, ya Allah, atakujibu Allah. Utamwambia shida yako nini? Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Mwenyezi Mungu atakupokea msamaha unaoutaka. Wa ila rabbika farghab. Hata Waswahili wetu wanasema, si maneno yale sawasawa, sikusudii katika maana ya matusi.
Anayetaka cha uvunguni ainame. Maana yake ninakusudia mimi ajipendekeze, bila ya kuinama hukipati cha uvunguni ukanyosha mkono. Ushafahamu eh? Tayib. In kanu mu'minina, ay in kanu haqqan mu'minina, ikiwa watu kwa kweli ni waumini, falyurdu llaha wa rasulahu, basi watake radhi za Mwenyezi Mungu kwa kumridhisha Allah na mtume wake. Kinyume na hivyo hawatakuwamo katika waumini wa kweli, bali watakuwa wanafiki, wale wanaofanya mambo, wanaoapa kwa kutaka nini? Wanaapa kwa kutaka waaminiwe, waonekane kuwa ni watu wa kweli, waonekane watu watakaosimama katika adala. Wanafanya hivyo, hao sio waumini. Sawa eh? Tayib. Alam ya'lamu, Allah tabaraka wa taala anasema alam ya'lamu annahu man yuhadidillaha wa rasulahu, ya kwamba mtu yoyote atakaye kwenda kinyume na amri za Allah na mtume wake, yuhadidillaha wa rasula, ay alam ya'lam haulai almunafiquna, hawa wanafiki hawafahamu, annahu, ya kwamba man yuadi wa yukhalifu llaha, kwamba mtu anayemfanyia uadui Allah akenda kinyume na amri zake, wa rasul, walistifhamu litaubihi, hawajui fa anna lahu, kwamba huyo mtu atakaye kwenda kinyume na amri za Allah tayari ameshathibitikiwa nara jahannama, na moto wa jahannam, khalidan fiha, na akiingia makazi yake huko motoni anakaa milele na milele. Ai faqad haqqa dukhuluhu jahannam, mtu anayekiuka amri za Allah, mtu anayeziacha hukumu za Allah, mtu anayepingana na miongozo ya Allah, mtu asiyokwenda sambamba na mafunzo ya mtume wa Allah, fa inna lahu nara jahannama, huyo mtu amethibitikiwa na moto wa jahannam, khalidan fiha, makazi yake yatakaa milele ndani ya jahannam. Ai faqad haqqa dukhuluhu jahannam wa khuluduhu fiha dhalika alkhizyul azim. Katika udhalilifu mkubwa kabisa ni kwamba mtu siku ya Kiyama kuwa yeye min ashabi nar, huyo mtu amedhalilika. Allah anasimulia itakavyokuwa siku ya Kiyama, waumini watasema innal khasirina, hakika ya watu waliokula khasara leo, waliokula khasara, alladhina khasiru anfusahum, ni wale watu ambao wamezitia khasara nafsi zao kwa kutokutekeleza amri za Mola wao, kwa kutokushika mafunzo ya mtume wao, wa ahalihim, wakawatia khasara na watu wao, familia zao, watoto wao waliokuwa wanawajibika wawasimamie. Basi siku hiyo itakuwa ni siku ya hasara kwa wale ambao walikuwa wanafanya mambo hapa duniani kwa kuwaridhisha watu, hata kama mambo yenyewe ni ya haramu, wao wako mbele kujipendekeza kwa sababu tu wanaweza wakapata mapembe. Waelewe moto unawangoja. Tunafahamiana vizuri eh? Tayib.
Dhalika alkhizyu alazim, ay dhalika huwa dhillu alazim, ni udhalilifu mkubwa kabisa. Washaqau lkabir, na ushakii uliokuwa mkubwa kabisa. Almuqirruna bilfadhihati, wenye kukiri kwamba wao wamefedheheka. Haithu yaftadhihuna ala ruusi lashhad, watafedheheka watu mbele za mashahidi, mbele za viumbe wa Allah. Kuna watu tutakuwa tuliswali nao, kuna watu tutakuwa tulihiji nao, kuna watu tulikuwa tukifanya nao mikusanyiko ya mambo ya kheri, kuna watu tulikuwa tukikusanyika nao madarasani lakini siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu atawachomoa. Anta lasta minhum, anta lasta minhum, anta lasta minhum, anta lasta minhum. Kuna watu watatolewa katika hadhara ya Mwenyezi Mungu, hao ndio waliokula hasara. Hal nunabbiukum bil akhsarina a'mala, Allah anauliza, si bora nikakufahamisheni kabisa. Kuna watu ambao wanafanya matendo mema, lakini siku ya Kiyama watakuwa hawana kitu. Hal nunabbiukum bil akhsarina a'mala alladhina dhalla sa'yuhum fil hayati dunya, ni wale watu ambao kwamba walikuwa wanakwenda ovyo, wanaswali kweli, lakini hawaswali mardhati rabbihim, wanafunga kweli, lakini hawafungi imanan wahtisaba, wanahiji kweli, lakini hawahiji kuitika wito wa Allah, bali wanayafanya haya kwa ajili ya kuwafurahisha viumbe wenzao na kuwaweka katika mazingira wapate kuwaamini kwamba na wao ni katika waumini. Dhalla sa'yuhum, hawa mwenendo wao sio sawasawa, umepotea mwendo wao, wamekosea njia ya kupita. Njia ya kupita ukiswali iwe ibtighaa mardhatillah, ukienda darasani iwe ibtighaa mardhatillah, ukitoa sadaka iwe ibtighaa mardhatillah. Uwe kama wale maswahaba faraqul autana, walioacha miji yao raghbatan, kwa ajili ya kutaka ile ahadi aliyoiweka Allah, liman hajara alkufra wa nawahu, kwa yule atakaye uhama ukafiri akakaa mbali nao. Maswahaba wenzetu waliiacha miji yao, faraqul autana raghbatan fima uidda liman hajara alkufra wa nawa. Na wewe swali kwa malengo hayo upate radhi za Mola wako. Nenda darasani popote pale kwa malengo hayo, isiwe sehemu ya msikitini ikawa wewe ni sehemu ya kazi yako, isiwe sehemu ya darasani ikawa wewe ni sehemu ya kazi yako. Wala usiende kuhiji kwa sababu umeambiwa kuna mtu fulani anakwenda kuhiji. Kweli anakwenda kuhiji, kwamba wewe unakwenda mpaka katika Alkaaba ya Allah, lakini sio lengo lako kutekeleza hija, bali unakwenda kumtizama fulani ataongea na nani. Dhalla sa'yuhum fil haya, ndio. Hal nunabbiukum bil akhsarina a'mala alladhina dhalla sa'yuhum fil hayati dunya wa hum, ili hali wao wenyewe yahsabuna, wanaamini annahum yuhsinuna sun'a, kwa sababu msikitini wanaingia, madarasani wanakwenda, hija wanashiriki, ijitimai wao ndio wa mbele mbele.
Kwa sababu hiyo wanadhani annahum yuhsinuna sun'a, ulaika alladhina kafaru biayati rabbihim. Ndio hawa ni watu wanaokwenda kinyume na aya za Mola wao. Aya za Mola wao zinawataka wakiswali watake radhi za Mungu, wakifunga watake radhi za Mungu. Wao hawako hivyo. Kafaru biayati llahi, wanakwenda kinyume na aya za Mwenyezi Mungu. Haulai wamekula hasara. Hayo ni maneno ya Allah, Waislamu wenzangu, anatueleza hivyo. Tayib, dhalika alkhizyu alazim. Sawa, yahdharu almunafiquna, katika maisha yote haya wanafiki wanakuwa na tahadhari kubwa. Tahadhari ya nini? Antunazzala alaihim suratun, kuteremshwa sura dhidi yao, tunabiuhum bima fi qulubihim, alafu hiyo sura ije kuambia wewe katika moyo wako una moja, mbili, tatu, wewe katika moyo wako una hili hili hili, kwa hivyo nyinyi sio Waislamu. Wanafiki walikuwa wanaliogopa hilo, wasije wakafedheheka mbele ya Waislamu wa kweli. Shafahamu eh? Taib, haya yalikuwa wakati wa mtume mwenyewe. Leo hawana wasiwasi huo kwa sababu haishuki tena aya. Sawa, tutachanganyika nao, tutazika nao, lakini sio waumini. Yahdharu lmunafiquna an tunazzala alaihim suratun, wanachelea kwamba patateremshwa dhidi yao sura tunabiuhum, iyo sura itawapa habari bima fi qulubihim, yale yaliyomo ndani ya nyoyo zao. Ay yakhsha almunafiquna an tunazzala fihim suratun takshifu, iyo sura itaweka wazi amma fi qulubihim minan nifaqi, wanaliogopea hilo. Kul, Mwenyezi Mungu anamwambia Bwana Mtume, wambie wanafiki, wambie makafiri, istahziu, fanyeni kejeli, fanyeni istihizai, fanyeni mnachotaka. Istahziu, fanyeni kejeli zenu. Aistahziu bidini llahi, ifanyieni kejeli dini ya Mwenyezi Mungu, ifanyieni istihzai dini ya Mwenyezi Mungu, ichezeeni dini ya Mwenyezi Mungu kama tashtahuna, kama mnavyotaka fanyeni. Lakini wa huwa amrun litahdidi, hii ni amri ya makemeo Kama mtu kumwambia mwanawe, kama mimi baba yako, nenda pale. Hii nenda si amri kama karuhusu lakini hili neno kama mimi baba yako, hili linamkataza ile maana ya nenda. Tumefahamiana? Kwa hivyo Mwenyezi Mungu aliposema istahziu, hii amri haina maana ya kwamba Mungu katoa ruhusa dini yake ichezewe. Haina maana Mungu katoa ruhusa dini yake isipewe taadhima hata kidogo, lakini amri hii ina maana hiyo. Kama huogopi, fanya unalolitaka, utakiona cha moto. Hadithi ya Bwana Mtume ana maneno anasema, inna minal kalami nubuwati lula, kuna maneno ya mitume waliotangulia, maneno hayo yamewahiwa na ummati Muhammad. Yanasemaje maneno hayo? Idha lam tastahi, kama wewe huna adabu, fasnaa ma shi'ita, fanya utakalo, utakuja kukiona mbele za Mungu. Si unajifanya Mungu humwogopi? Lewa. Si unajifanya wewe hujali? Zini. Si unajifanya wewe huna habari? Watandike wenzie magongo. Si hujali wewe? Fanya. Idha lam tastahi, kama wewe huna staha, huna heshima, humtambui aliyekuumba, humtambui mtume wake, Huwatambui wanawazuoni, hutambui nafasi zao, ukawa huna adabu. Fasna ma shi'ita, fanya utakalo, fanya. Hata ukitaka kugeuka wewe ndio chupa ya kuwekea pombe, geuka tu. Yafahamu eh? Nenda kiwandani waambie nipakieni mie. Si kuna ndugu zetu wamegeuka makontena ya kutuletea mabalaa ya unga, au sio? Wengine wakapasuka huko huko katika ndege wakafilia mbali. Haya, idha lam tastahi fasna ma shi'ita, kama huna adabu mbele za Allah, kama huna adabu mbele za mtume wa Allah, fanya utakalo. Lakini hii fanya utakalo sio maana yake amri, inaitwa tahadidi. Fanya ukione. Ndio Mungu anasema hapa, anawambia wanafiki, anawambia nini? I'malu ma shi'tum, fanyeni mtakalo. I'malu ma shi'tum, fanyeni mtakalo. Ili limekuja katika suratu Fussilat, Kulistahzi'u, fanyeni kejeli na istihzai, kama ilivyokuja katika surati Fussila, i'malu ma shi'tum, fanyeni mtakayo. Kama hamtaki muongozo ulioletwa kupitia Mtume Muhammad, fanya utakalo baba, si hujali weye, fanya utakalo. Tayib, inna Allaha lianna Allaha, kwa sababu Mwenyezi Mungu mukhrijun, yeye atadhihirisha ma tahadharuna, yale ambayo nyinyi mnatahadhari nayo, Mungu atayadhihirisha kuwafahamisha waumini wake, huyu siye, huyu siye, huyu siye. Mungu atawafahamisha eh? Tumefahamiana? Tayib, aya zetu zinaendelea. Imekuja kauli ya Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala, maneno yanasema am hasiba alladhina fi qulubihim maradhun, wanadhani wale ambao ndani ya nyoyo zao kuna unafiki, allan yukhrija Allahu adghanahum, kwamba Mungu hataweza kudhihirisha mifundo na ule unafiki uliomo ndani ya nyoyo zao. Akaendelea kusema wala unashau, lau tungelitaka, anamwambia Nabii Muhammad, la arainakahum, tungelikufahamisha na kukuonyesha fulani siye, fulani siye. Lakini hata hivyo fala araftahum bisimahum, utawajua wanafiki kwa alama zao. Wanafiki wanazo alama, sawa? Wanafiki wanazo alama, ziko nyingi. Hatuwezi kusimama tukamwambia wewe ni mnafiki, kwa sababu Mungu mwenyewe yupo. Lakini wanafiki wanazo alama zao. Miongoni mwa alama zao ni viapo vya uongo. Miongoni mwa alama zao kuweka ahadi wasitekeleze. Miongoni mwa alama zao wakiaminiwa wakapewa kampuni, wakapewa shirika, wakapewa wizara, wakapewa uuzaji wa duka, inakuwa tena ndiyo mali yake yeye. Hizo zote ni katika alama za unafiki. Yakikusanyika mambo matatu haya, Mtume anasema kana munafiqan khaliswa, anakuwa mnafiki aliyekuwa hana tatizo lolote, ni mnafiki moja kwa moja. Sawa? Hayo ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Aya zinaendelea. Inna Allaha mukhrijun, Mungu atadhihirisha ma tahadharuna, yale yote mliona tahadhari nayo. Wala in saaltahum, kama utawauliza Muhammad, kama utawauliza hao wanafiki, kwa nini mmesema moja mbili tatu?
La yaqulunna, wao watasema wakijitetea, innama kunna nakhudhu wa nal'abu, siye hatukukusudia kusema kweli, maneno tuliyokuwa tunasema kweli tumeyasema, lakini wenyewe tulikuwa tunatania tu na kucheza. Eti utani wa kumtukana mtu, hawana lile la kujitetea eh? Lakini idha saaltahum, ukiwauliza hao wanafiki, wala in saaltahum la yaqulunna, wao wallahi watasema innama kunna nakhudhu wa nal'abu, sie tulikuwa tunazama kujifurahisha na kucheza. Ay wala in saalta ya Muhammad haulai almunafiqina amma qalu min albatili walkadhibi, kutokana na yale walioyasema ambayo ni batili na uongo, fi hakika, kukuhusu wewe, wa fi haqi lislami, na kuhusu Uislamu, la yaqulunna laka ma kunna jadina, watakujibu hatukuwa tunasema kweli, tulikuwa katika matani eh? Yuko kafiri mmoja alitamka maneno mabaya kuhusu Uislamu na Uislamu wa upande fulani katika nchi fulani. Akatamka wazi wazi, hatuko tayari kuacha sehemu fulani. Kwa sababu gani? Waislamu wanaweza wakaleta magaidi na watu wabaya. Watu walipoangalau ile pumzi ya kuonyesha sie Waislamu tungali hai, sio ile ya kutetemeka eh? Angalau ukaonekana kama Waislamu. Hakuna siku hizi Muislamu anaweza kutetemeka. Yaani Waislamu wote wanaangaliwa hapa rohoni na wanaangaliwa chupa ya dripu inakwenda, kwa sababu mtu akifa maji ya dripu hayaingii katika mwili. Ndio Waislamu sie sasa hivi, umefahamu? Yaani sie tuko mahututi, hakuna mwenye kauli katika Waislamu, hili hatulitaki. Lakini ilipokuwa imeonekana kama Waislamu wametweta kidogo, kwa sababu chupa ya dripu inakwenda, wakatokea watu wengine eti hayo maneno yake binafsi, hayo maneno hayo sio katumwa na wizara hayo. Ha? Maneno yake binafsi kazungumza mahala pa heshima, wenyewe mnapata adhimikia, mnapaheshimu, alafu ukatuambie maneno yake binafsi. Umefahamu eh? Ndiyo yale ukiwauliza watasema kunna nakhudhu wa nalabu, hatukuwa tumekusudia kweli sie. Ndio tunavyochezewa hivyo Waislamu. Lakini kwa kuna Waislamu wenyewe hatuko hai, hizo dripu zenyewe tunatungikiwa na wao, au sio mwalimu? Nani anaweza akasimama kwa niaba ya Waislamu? Hili hatutaki kama Uislamu, kama taasisi ya Kiislamu, hili hatulitaki. Uliwahi kusikia wewe siku moja? Qul, sema Muhammad, abillahi, haya maneno yashikeni Waislamu, abillahi, hivi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa ayatihi, na aya za kitabu chake kitukufu cha Qur'ani, wa rasulihi, na mtume wake Muhammad, kiumbe bora na mtukufu kuliko viumbe wote. Kuntum tastahziuna, ndo mmekuwa watu hawa nyie mnawafanyia kejeli na istihzai. Kitabu cha Mungu kifanyiwe kejeli kweli? Mmefikiri mara ngapi mtume wa Mungu afanyiwe kejeli? Mmefikiri mara ngapi Mungu mwenyewe afanyiwe istihzai na kejeli? Abillahi, hivi Mungu wa kitabihi wa ayatihi, na aya zake Mwenyezi Mungu, wa rasulihi, na mtume wake Muhammad, kuntum tastahziuna, nyie ndo mmekuwa vitu hivi mnavifanyia kejeli na istihzai. Basi hamkuona mahala pa maskhara, mahala pa maskhara kumfanyia maskhara Mungu?
Kumfanyia maskhara Mtume, kumfanyia maskhara Qur'ani. Ndio Mungu akaleta aya katika surati Zuhrufi, akamwambia mtume wake na Waislamu, fadharuhum, waache kama wanafanya maskhara yakhudhu, wazame katika dunia yao, wayalabu, wacheze na mambo yao ya batili, hata yulaku, kuna siku watakuja kukutanishwa, yaumahumulladhi kanu yuadun, na siku ambayo wamekuwa wakiahidiwa. Leo waache wazame, si wanacheza? Wacha wacheze, wache wafanye kejeli, wacha wafanye istizai, wacha watuunganishe na magaidi. Lakini hata yulaku, ila an yulaku, wataendelea kufanya upumbavu huo mpaka siku ambayo watakutanishwa, yaumahumulladhi kanu yuadun, na siku ambayo wamekuwa siku zote wakiahidiwa. Katika surati Yasin anasema yauma yakhrujuna minal ajdathi siraa. Surati Yasin hiyo au nimekosea mie? Yauma yakhrujuna minal ajdathi ila rabbihim yansiluna. Basi hii aya huku mwanzo haikuanza hivyo. Watatoka na itaka hii yauma yakhrujuna minal ajdathi siraan, wanatoka katika makaburi haraka haraka, kaannahum ila nusubin yufidun, utafikiri wanakimbilia mahala imechomekwa bendera, kuna mkutano wa mikoa 10. Kila mtu anakimbilia huko, aliyekamata tairi, aliyekamata boneti, aliyokaa juu ya huko. Siku hizo hata usalama barabarani hajali hakuna. Kaannahum ila nusubin yufidhun, lakini wanakwenda khushaan khashiatan absaruhum, hali ya kuwa macho yao yamekodoka. Tarhakuhum dhilla, tayari wamefunikwa na udhalilifu, wakati huku duniani walikuwa mabwana wakubwa. Tarhakuhum dhilla dhalika alyaumu alladhi kanu. Hii ni siku ambayo ina ahadi. Baba, usifanye maskhara, usiisahau siku hiyo. Kwa hivyo ndio Mungu anasema hivyo, fadharuhum yakhudhu wa yal'abu hatta yulaqu yaumahum alladhi kanu yu'adun. Katika aya nyingine subhana, katika surati Tur anasema fayauma idhin, siku hiyo, fayauma idhin, siku hiyo Mwenyezi Mungu anasema lilmukadhibi, fawailun yauma idhin lilmukadhibina, adhabu kali siku hiyo itawathibitikia wote waliokuwa wakikadhibisha. Akina nani mukadhibina? Alladhina hum fi khawdhin yal'abuna, wale ambao katika mambo yasiyo na faida katika dunia wamezama, mipango yao, akili zao, elimu zao, uchumi wao, wote wanaiangalia dunia. Basi hiyo siku ya Kiyama Mungu anasema fawailun lahum yaumaidhin, adhabu yao siku hiyo. Lakini leo dharuhum yakhudhu wa yalabu, waache wacheze, wache wazame na dunia, wanaona wamefika. Tayib, abillahi wa ayatihi, hivi Mungu na aya zake, wa rasulihi, na mtume wake, kuntum tastahziun, mmekuwa nyie mwafanyia kejeli, istihizai. Basi Mungu atawaambia hiyo siku ya Kiyama, la ta'tadhiru, leo msitake udhuru wowote, hamna sababu ya kutaka udhuru. La ta'tadhiru, msitake samahani. Kad kafartum ba'da imanikum, nyinyi mulikuwa waumini mwanzo kwa kutamka shahada, mukarudi katika ukafiri kwa kuukumbatia unafiki. Sawa eh?
Hakuna sababu ya kutaka udhuru. Kad kafartum bi ba'da imanikum innafu an taifatin minkum. Allah akiwazungumza wanafiki wakiwa bado duniani anasema kama tutalisamehe kundi la wanafiki kwa kutubu na kurejea katika imani sahihi, nuadhibu taifatan, kundi jengine litakufa na unafiki, tutaliadhibu biannahum kanu mujrimin, kwa sababu wanafiki wamekuwa waovu. Aya yetu ya mwisho kwa leo, almunafiquna, wanafiki wanaume, walmunafiqatu, na wanafiki wanawake, ba'dhuhum min ba'dhin, wote ni kitu kimoja. Usihangaike na ujana dume wala ujana kike, maadamu ni wanafiki wote ni kitu kimoja. Anasema hivyo Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Taib, almunafiquna, wanafiki wa kiume, walmunafiqatu, mpaka wanawake wapo wanafiki, walmunafiqatu, na wanawake wanafiki, baadhuhum min baadhi, wao kwa wao ni kitu kimoja. Ailmunafiquna walmunafiqatu sinfun wahidun, ni kitu kimoja. Wahum mutashabihuna fi nifaqi, wanafanana katika unafiki wao. Walbu'd, wanafanana kuwa mbali, anil iman, katashabuhi ajzai shay'il wahid, kama inavyofanana zile sehemu za kitu kimoja, mkono, jicho, mguu, vyote vinafanana na mwanadamu mwenyewe. Kwa hivyo wanafiki wa kiume na wanafiki wa kike wote ni kitu kimoja. Baadhuhum min baadhi, eh? Wao ni kwa wao, wao ni kwa wao, wao ndio wao, eh? Tumefahamiana. Tayib, imekuja katika Ali Imran, dhurriyatan ba'dhuha min ba'dhin, hawa wanafiki ni kizazi, baadhi yao wanawazaa wengine, sawa? Yani wanazaana, wanakuwa wanafiki hao. Anatuambia Mwenyezi Mungu Subhana, ya amuruna bil munkar. Tofauti na waumini, hawa wanafiki kazi yao kuamrisha mabaya. Ya amuruna bil munkar, wanaamrisha mabaya. Wayanhauna anil maarufi, wanakataza mema. Mema wao hawataki yafanikiwe. Wayakbidhuna aidiyahum, alafu wanakunja mikono yao, hawataki kuchangia katika mambo ya kheri, hawataki kuchangia katika mambo ya kheri. Moja katika sifa ya wanafiki ni hiyo. Wakati wanarudi kule katika vita, waliweka bunge wakasema, la tunfiqu ala man inda rasulillahi hatta yanfadhu la in raja'na ila almadinati la yukhrijanna al'azzu minha al'adhal, tukirudi Madina, wenye Madina yao watawatoa wahamiaji, kwa maana ya Bwana Mtume na muhajirina waliokuja, eti watawafukuza. Lakini njia ya kuwafanya wahame mji huu, la tunfiku ala man inda rasulillah, wafuasi wa Mtume msiwasaidie. Tunafahamiana eh? Hao ni wanafiki, subhanallah. Wayakbidhuna aidiyahum, wanakunja mikono yao. Nasullaha, wamesahau maagizo ya Allah, wamemsahau Mwenyezi Mungu ndio aliyewaumba, wamemsahau Mungu ndio aliyewaruzuku, wamemsahau Mungu ndio anayewasimamia. Kama Karuni vile walivyomwambia ndugu zake, imali uliopewa na Mungu, wabtaghi fima ataka Allahu dara al-akhira Wala tansa nasibaka minad dunya wa ahsin kama ahsana Allahu ilaika, fanya mazuri kwa sababu Mungu kakufanyia mazuri. Akasema innama utituhu ala ilmi, sitaki kuingiliwa namna ya kutumia mali yangu, nilichuma kwa elimu niliyokuwa nayo, na kwa maana hiyo sitaki mtu aje kusimama kuniongoza nitumieje. Shawaona watu hao, eh? Kuna watu huwa wanadhani kwamba mtu akipewa mali anapendwa sana na Mungu, au akipewa madaraka anapendwa sana na Mungu. We, sio hivyo. Karuni alikuwa na mali, wa inna mafatihahu latanuu bilusbati, sawa eh? Funguo tu haziwezi kunyanyuliwa na kundi la watu wenye nguvu. Lau maneno haya yangelikuwa yamesemwa na binadamu, tungesema hey, hapo baba tushushe. Umefahamu eh? Funguo tu, watu wenye nguvu, kundi la watu wenye nguvu wanashindwa kunyanyua funguo, lakini huo ndio uhalisia. Alipewa mamali yayo, tumia basi ukapate akhera. Anasema sitaki kupangiwa. Kwa hivyo wayakbidhuna aidiyahum, wanafiki wanakunja mikono, hawataki kutoa, kumrejeshea yule aliyowapa. Nasullaha, wamemsahau Mungu kabisa, ndio aliyowaruzuku, ndio aliyowaumba, hawataki kusimamia majengo yake kama haya. Nasullaha, wamemsahau Mwenyezi Mungu. Kilichofata nini? Fanasiyahum, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaachilia mbali, anajua hao si katika fungu lake. Nasullaha fanasiyahum, wao wameacha twaa ya Mungu na Mwenyezi Mungu amewaacha, hana habari nao, hashughuliki nao. Fatarakahum min rahmatihi, amewaacha, amewaweka mbali na rehma zake. Wa fadhilihi wajaalahum, akawafanya kalman siyina, kama waliosahauliwa. Innal munafiqina humul fasiqun, kwa hakika wanafiki ni wahuni na wametoka katika twaa ya Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu atawatia mkono. Tumefahamu eh? Atawatia mkononi eh? Kuwaadhibu insha Allah. Tuondoke hapo eh? Au aya jamaliza eh? Tusimame hapo insha Allah. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam, wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.